Leo tumepokea meli mtakayoiona huko nyuma ambayo inatoa magari, imekuja na magari 1347. Ni kwa mara ya kwanza meli inatua hapa kwenye ile gati la Roro. Hili gati ni jipya na ni kati ya magati ambayo yanajengwa magati 8 kwa sasa. Lenyewe limejengwa kwa zege kama mnavyoliona, lina uwezo wa kubeba magari takriban 10,000 kwa wakati mmoja kutoka uwezo wa magari 2500 ambao ndio tulikuwa nao. Mnaweza kuona tunaenda mara 4. Lina urefu wa mita 320 na hii zege mnayoona ngumu ni mita 40, lakini ukiweka na eneo la kuegesha jumla tuna mita za mraba 90,000 ambazo zitakuwa yanakaa magari hayo. Ujenzi huu umechukua takriban miaka 2. Mtakumbuka eneo hili ndio Mheshimiwa Rais kwa kule nyuma aliweka jiwe la msingi mnamo tarehe 2 mwezi wa 7 2017, na mara baada ya mkandarasi kuleta vifaa mnamo mwezi wa 9 kipindi kama hiki miaka 2 iliyopita tulianza. Gati hili kama mnavyoona ni la kisasa, litakuwa na taa kubwa kabisa ambazo zitatuwezesha kufanya kazi masaa 24, siku 7 kwa wiki, mwaka mzima kwa usalama. Hii meli ya kwanza mnayoiona hapa nyuma ambayo tumeipokea jana usiku mnamo saa 4 tarehe 13 mwezi wa 9, inaitwa MV Grand Duke. Yenyewe ina urefu wa mita 200. Sasa kwa sababu gati letu lina mita 320, mtaona kwamba kuna eneo la mita 120 lililobaki. Meli hiyo mnayoiona inaweza kabeba magari hadi 6,000 na ina ghorofa 8 ndani ambazo zote zinabeba magari, lakini kama mnavyoona pia kuna mitambo mikubwa mikubwa. Hivi punde ilishuka burudoza ile kubwa na baadaye imeshuka rora na mitambo ya aina hiyo ya ujenzi wa barabara. Kama nilivyosema, magari yaliyokuja kwa ajili yetu sisi hapa ni magari 1347 na haya yanaendelea kushuka. Yatakavyomalizika kesho jioni, basi meli itaondoka. Imetokea Kenya, lakini magari haya mengi yametoka China na Japani, na baada ya hapo itaendelea kushusha. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri kipindi fulani, tunataka meli sasa zitoke moja kwa moja nje, zilete magari hayo 10,000 na kuyashusha moja kwa moja hapa, sio kupitia njiani. Makabidhiano rasmi ya ile eneo lote Roro yatafanyika kesho tarehe 16 ambapo mkandarasi atakabidhi TPA. Kwa hiyo hii tulikuwa tunafanya majaribio ili kesho wakati tunapokea tujue kweli inawezekana. Lakini ningependa Mheshimiwa Waziri, kwa kibali chako, nadhani utalizungumzia pia, tuzungumze kwamba jana uliona kuna meli kule kwenye ziwa Nyasa ambayo ni abiria ambayo imemaliza kutengenezwa, na meli ile sasa inaingia kwa ajili ya majaribio ya mwisho kwa kipindi cha mwezi mmoja kwenye maji, na tutaweza kuipokea mwezi ujao baada ya mwisho wa mwezi huu TASAC kutupa vibali vinavyotakiwa. Meli hiyo inafuatia zile meli mbili ambazo Mheshimiwa Waziri Mkuu alizizindua mnamo mwezi wa 7 mwaka jana, na zote kwa pamoja hizo meli zimeweza kutumia takriban shilingi bilioni 20.1.